Sisi tulibishana sana na Magufuli vibaya sana, na nyie mnajua. Na sisi hatuwezi kumuunga mkono mtu aliyejaribu kumuua Lissu kwa sababu tunamwambia demokrasia, hatuwezi. Lakini Magufuli aliliona hilo, akaanzisha kitu kinaitwa Kwala, bandari ya nchi kavu ya Kwala, akatenga eneo la Zambia, eneo la Kongo. Sasa ili mzigo wa Kongo ukienda pale uwe rahisi kuusoti, mtu achukue. Leo matajiri, watu wakina GSM, wakina Azam, sio wakina nani, wanamiliki maeneo ya kutunzia mizigo. Ukienda kule Dar es Salaam, kila eneo linanunuliwa, unasikia GSM amechukua hili, si nani amechukua hili, wanayavunja ili waweke sehemu ya kupaki makontena. Sasa mtu anakuja kutoka Kongo, ameagiza mzigo wake China, ana kontena 10. Kontena moja inawekwa Mwananyamala, nyingine inawekwa Sinza, nyingine inawekwa Posta, ili apate usumbufu. Hii aitafute siku moja, nyingine aambiwe iko kule Sinza, aende ichukue, aje kuchukua ya tatu. Zimeisha pita siku 5, anaanza kuchajiwa kitu kinaitwa storage fee. Mnanielewa vizuri? Yaani ili mradi tu wakufanyia usumbufu, wa kufanya efficiency ili wakudai pesa. Sasa hawa wanakuja kuleta efficiency, nani atakuja kupita kwenye usumbufu? Ni askari mliotumwa mmevaa kiraia raia, mna rekodi. Nani atakuja kupita hapa mpate mishahara? Hivi mnanielewa nyie watu? Wangapi mnaelewa ninachokizungumza? Kwa hiyo ndugu zangu, watu wa Tunduma, nchi hii ni ya kwetu na ustawi wa watu wetu unawategemeeni nyie, unategemea nchi nzima. Tukianza kuzungumza si matatizo ya wizi wa, si wizi wa mbolea, si wizi wa nini, si nini, matatizo yaliyoko hapa ndiyo yaliyoko Tarime, ndiyo yaliyoko Mbozi, ndiyo yaliyoko kila sehemu. Kwa tatizo la nchi hii ni kwamba nchi hii ina ugonjwa, ina kansa. Kansa inatafuna nchi yetu. Na kwa sababu una kansa unatakiwa kupimwa sawasawa, upewe dawa sawasawa. Ukipimwa kansa, unaumwa kansa, ukapimwa wakasema ni malaria, alafu wanakupa dawa ya malaria wakati unaumwa kansa, hautapona, utakufa. Wazungu wanasema wrong diagnosis, wrong treatment. Ukipimwa vibaya, ukapewa matibabu mabaya, hautapona. Nchi hii tumeipima sawasawa, tumeelewa tatizo lake ni CCM. Tuipe dawa sawasawa ambayo ni kung'oa CCM na kutupa jalalani, nchi yetu itapona. Tushirikiane wote tuokoe nchi hii, tuokoe nchi hii. Ndugu zangu, hebu fikiria hivi. Hii hapa inaitwa financial bill, sheria ya fedha ya mwaka 2016, 20, mwaka huu wa 2026 ni sheria mpya ya fedha. Sasa jana nimeanza kuichapachapa, nimetumiwa message wakati napanda hapa kwamba kile kifungu walichoweka kwamba watakopa pesa Benki Kuu wamekiondoa, kwa sababu nilikisema jana kule Mbeya. Sasa mnisikilize Tunduma, nisikilize Tunduma. Kukopa fedha Benki Kuu maana yake ni nini? Ni kwenda kuchapisha pesa mpya. Na ukienda kuchapisha pesa mpya unashusha thamani ya pesa, unaua nchi. Walikuwa wameweka hapa kwa sababu maji yamefika wapi? Sasa humu kwenye sheria ya fedha bungeni pale kuna kitu kinaitwa budget. Budget ikishasomwa, baadaye inatungwa sheria ya fedha inaitwa financial bill. Sema financial bill. Baadaye inatungwa sheria ya pili inaitwa appropriation bill, sheria ya matumizi ya fedha. Sasa mimi na Haonga tulikuwa bungeni. Haonga simama wakuone bwana mwalimu Haonga. Tulikuwa na Haonga. Sasa wale wabunge wajinga wajinga wote wale, unaweza ukawasikia wanaongea ongea wakati ule, oh, mimi sina maji, sina barabara, si watu wangu, si nini. Hiyo ni kelele tu. Bunge lenyewe huwa liko kwenye nini? Kwenye sheria. Mbunge kazi yake namba moja ni kutunga sheria. Sasa ikishapitishwa budget inatungiwa sheria. Ndio maana waziri anaweza kusimama akasema tutaiweka barabara, Kama hawajaiweka kwenye matumizi na wakaweka kitu kinaitwa vote, hiyo barabara haitakuwa na utekelezaji hata kama aliahidi. Tunaelewana vizuri? Sasa wale wajanja tunaosoma kizungu, wakisha ahidi tunaenda kwenye vote, kwenye kifungu, tunasema we waziri, we ni mwongo, ulisema barabara ya kutoka Tarime kwenda Nyamwaga umeiweka, mbona kwenye voti haimo? Kifungu cha 106B kinapendekezwa kuongeza kwa kuweka masharti ya kutoza kodi kwa kiwango cha 1% kwenye mauzo ya mazao ya chakula wakati wa uuzaji au usafirishaji wa mazao hayo. Sasa kwamba nyie unalima mahindi, mbegu hawakupi, uongo kweli? Mbolea hawakupi, unanunua 100,000, shamba una kodi, trekta una kodi. Ukishavuna kuna watu wanaitwa halmashauri wanataka kodi. Sasa hii 1% hii, Bwana Isa nisikilize, wewe ni mkulima. Hii 1% sio ile ya halmashauri, hii ni ya TRA. Sasa nyie mlikuwa mnalia na halmashauri wanachukua sijui shilingi 1000 kwa gunia. Sasa TRA na yenyewe itachukua kodi kwenye mazao yako 1%. Kwa hiyo ukiuza 500,000, 1% ya 500,000. Ukiuza milioni, 1% ya milioni. Ukiuza milioni 10, 1% ya milioni 10. Na wao watu walioendelea kodi hawachaji kwenye mtaji, wanachaji kwenye faida. Kwa mfano, umelima mahindi, umetumia shilingi 10,000 kununua mbolea, umekodi shamba kwa 20,000, waliopalilia kwa 30,000, jumla labda umetumia shilingi milioni 1. Kwa hiyo ukivuna inatakiwa uuze, ukishauza utoe ile milioni uweke pembeni, kile kinachobaki ndio wachukue kodi hapo. Wao wanasema watachukua kodi kwenye gross. Maana ya gross wanachukua kwenye mtaji na wanachukua kwenye faida. Sasa tunajua unaweza kuwekeza kwenye mtaji na usipate faida. Kwa hiyo maana yake watachukua kwenye mtaji ule hata kama hauna faida. Hiyo ni serikali, ni wajizi. Hivi mnanielewa Tunduma? Hilo la kwanza. La pili, wameweka hapo kifungu fulani hivi, kifungu cha 169A wanasema hivi, kinapendekeza kuongezwa ili kutambua masharti ya msamaha wa kodi ya mapato yaliyopo kwenye mikataba ya msingi iliyosainiwa baina ya serikali na uwekezaji wa madini baada ya kupata ridhaa ya baraza la mawaziri. Sasa mwenyekiti wa baraza la mawaziri ni Samia Suluhu Hassan. Wajumbe wa baraza la mawaziri ni mawaziri. Mle kwenye baraza la mawaziri, miongoni mwa mawaziri yupo mkwe wa Samia Suluhu Hassan, anaitwa Mchengerwa. Tulikuwa naye bungeni. Ameoa mtoto wa Samia Suluhu Hassan. Na mle mle kwenye baraza kuna mtoto huyo aliyeolewa na Mchengerwa, naye ni waziri, anaitwa Wanu. Yaani lile baraza la mawaziri yumo mama, yumo mkwe, yumo na mtoto wake. Nchi ya kusadikika hii. Alafu eti hao ndio mnawalinda, mnatupiga sisi. Mmerogwa nyie, sio bure. Tunduma peoples. Sasa wanasema watatoa misamaha kwenye kodi, kwenye madini kama watapata ridhaa ya baraza la mawaziri. Hilo baraza ambalo kuna mkwe, kuna mtoto, kuna nani, watamkatalia kumpa ridhaa. Kwa hiyo mikataba mwaka 2017, mwaka 2000 na ngapi, tulitunga sheria mpya ya madini mbili. Sheria ngapi? Tulia mama. Natumia nguvu sana kwa sababu vyombo ni vidogo. Sasa ukiongea nitanyamaza uongee. Sawa sawa. Tulitunga sheria ngapi? Moja inaitwa Permanent Sovereignty ya Natural Resource, kwamba rasilimali zote za nchi hii ni za Watanzania. Kwa hiyo Watanzania ndio wamiliki namba moja wa rasilimali hizo. Maji, mito, mbuga za wanyama, si nini. Inaitwa Permanent Sovereignty over Natural Resources. Ya pili inaitwa Review and Renegotiation of unconscionable terms. Review and renegotiation of unconscionable terms contract, sio na nini na nini huko inaendelea huko. Lakini maana yake nini? Kwamba mikataba yote iliyoingiwa ya kinyonyaji, ya kifisadi inapaswa kupitiwa upya. Ya madini, sisi ni nchi namba 2, namba 3 kwa kuwa na dhahabu nyingi, nchi pekee yenye tanzanite, nchi yenye madini ya nickel na cobalt yanayotumika kutengeneza ndege, nchi yenye makaa ya mawe, almasi, gesi. Kwa tukatunga sheria kwamba waliokuwepo walipitisha mikataba mibovu, Watanzania mmebaki maskini kwenye utajiri, tuwe na uwezo wa kunegotiate upya hiyo mikataba ili tupate faida. Sasa huyu mama anachopitisha kifungu cha 109 anasema hivi, wao wanaweza kukaa na mmiliki wa mgodi wakajadiliana kumwachia, wakampa msamaha wa fedha wa kodi, kama baraza la mawaziri, vitalu vingi sana vya madini, na kuna uwezekano kwamba kuna familia fulani fulani, kuna uwezekano kwamba kuna familia fulani fulani zima mle. Sasa wanataka wapitishe hii, waende kujadiliana namna ya kuwafanyia msamaha, wachukue madini yetu. Yaani unakuja kuchukua kodi kwenye mahindi ya mama wa Mpemba, alafu unasamehe kodi kwenye madini ya mabilioni. Hao sio wauaji kweli? Alafu kuna kamtu hapa Tunduma eti kanajiita CCM. Umerogwa au ni kichaa wewe? Yaani wanapanga kusameheana makodi makubwa, alafu wanakuja kuumiza mtu maskini wa hapa Mpemba. Sasa ndugu zangu, ya mwisho kwenye sheria ya fedha, nyingine nitazisoma huku nakoenda, nataka nimalize ili mlete tone tone hapa. Sehemu ya tano wanasema hivi, sehemu ya 15 ya mswada huu inapendekeza kufanya marekebisho katika: kwanza, linapendekezwa kurekebishwa kwa kuongezeka kiwango cha ada ya usajili wa pikipiki kutoka shilingi 95,000 mpaka shilingi 150,000. Sasa niliwasikia mnalalamika si LATRA si nini. Hii sheria mpya inasema shilingi 95,000 kwenda 150,000. Yaani bodaboda tunajua ni watu maskini, ni vijana wanajitafuta. Unataka kuwaongezea shilingi 65,000 uchukue kutoka kwao, alafu unapanga kunywa. Tunaweza kuzungumza tukakesha. Uchafu wote huu umesababishwa na katiba hii hii hapa, ambayo imempa mtu mamlaka, anaweza kuteua mtoto wake kuwa waziri, hata kama hana uwezo. Katiba hii imempa mtu uwezo, anaweza kuagiza watu wauawe na msimfanye kitu. Katiba hii imempa mtu uwezo, anaweza, yeye ni bunge, anaweza kuvunja bunge. Kwa hiyo bunge haliwezi kuwatetea kwa sababu ni takataka, halina meno. Katiba hii inampa mtu uwezo wa yeye akiwa rais amteue jaji. Kwa hiyo huna pa kukimbilia hapa. Imeleta matatizo hayo. Ndio maana tumekuja kwenu kusema mtu anayeumwa kansa hapewi vidonge aspirin, anapewa dawa ya kansa. Dawa ya kansa hii ya CCM ni katiba mpya, na sisi tumekuja kuomba mtuunge mkono, tutafute katiba mpya. Wangapi mko tayari kudai katiba? Mkono nyosha, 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 nyosha tu. Waandishi wa habari pandeni hapa. Waandishi wa habari pandeni. Tunduma wangapi wanasema wanaunga mkono Chadema kudai katiba mpya? Nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono. Katiba mpya ni sasa. Nikisema katiba mpya sema ni sasa, sawa sawa. Katiba mpya, katiba mpya, Tunduma, katiba mpya.
Tunataka katiba mpya. Samia usikie, Samia usikie. Nimemsikia Kitila Mkumbo anasema CCM italeta katiba mpya. Kitila Mkumbo, nchi hii sio mali yako, ni mali yetu. Ili katiba mpya. Mwaka 2014 11 Tume ya Warioba ilisema Watanzania wanahitaji katiba mpya, ikakusanya maoni na CCM haikuleta hiyo katiba. Sasa mpaka damu itoke kwenye masikio. Tumeanza mikutano ya hadhara. Tuna mambo mangapi? Tunataka mwenyekiti wetu atoke kwa sababu hana kosa. La pili, tunataka katiba mpya. Mwenyekiti wetu Lissu ndiye mtu atatupeleka kwenye nchi ya asali na maziwa. Mtu aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe akapigwa risasi 38, 16 zikaingia kwenye mwili wake, na amesimama kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua nchi yake aliyoipenda, akaichagua, akaipa mlima mrefu kuliko yote Afrika, akaipa ziwa lenye upana kuliko yote Afrika, nchi pekee yenye Tanzanite, nchi yenye maajabu saba ya dunia, Ngorongoro na Crater, a cradle of man, nchi ya mbuga ya Selous. Mwenyezi Mungu ametupenda kuliko nchi zote, akatuchagulia kiongozi anaitwa Tundu Lissu. Watanzania wanataka Tundu Lissu atoke, ashike nchi hii, atupeleke kwenye nchi ya ahadi ya asali na maziwa. Tunataka Lissu atoke. Mambo mangapi? Katiba mpya na Lissu atoke. Tunazunguka nchi nzima, tunafanya mobilization. Tunataka na nyie, kile mtu uende uzungumze na ambaye hakuwepo, mpelekee ujumbe wetu. Tujiunge, tuwe wengi, fanyeni kazi ya chama kwa bidii. Wasipotusikiliza, narudia, wasipotusikiliza, tutaitisha maandamano, hata mtoto mdogo atatoka ndani ya nyumba kuandamana. Wangapi wako tayari tukitoa kauli watoke nje? Nyosha mkono, nyosha mkono. Kwa hiyo sikieni, siku hiyo itakuwa Tunduma, itakuwa Mlowo, itakuwa Mbozi, itakuwa Iringa, itakuwa Mbeya. Hakuna sehemu mtaenda. Watu wanataka katiba mpya na free Tundu Lissu. Mamangu njoo, njoo mama, njoo, njoo. Huyu mama mtoto wake aliuawa tarehe 29 kwa urahisi. Hebu pole sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaongea kwa sababu amekuja Mungu mtetezi wetu, anataka kututoa kwenye shida tulizozipata. Samia ameua watoto wetu,